Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wenyewe hakuna aya Mungu takwenda kuwalazimisha watu kufuata ila isipokuwa uwezo wake yeye.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah
Anasema an da'awtukum fastajabtum li, ni kukushawishini kukuiteni katika maasi mkaniitia.
alghaniyu amma siwah almuftaqiru ilayhi kullu ma adah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa mustafah sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa walah. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa ihsani yake ametukusanya msikitini tukumbushane mambo mawili matatu ya dini yetu na dunia yetu. Lakini leo, watukufu wa Islamu, nimefikiria tumzungumzie shaitani laanatullahi alayhi, kwa sababu huyu ndio adui yetu. Tena si adui wa Muislamu tu, ni adui wa mwanadamu. Huyu mal'un ana ilmu kubwa, halafu ana mbinu nyingi. Sisi kwa uwezo wetu hatumuwezi, ila kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwa as-sami'ul alim.
Basi sheitani anawakataza, fala talumuni, maana watu watakuwa wanamlaumu, mlaumu wanadamu. Moto unauma, watukufu Waislamu, watu wanaanza kumlaumu sheitani, umekuponza umekuponza, ndo anawaambia fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, laumuni nafsi zenu.
Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, ama anapokushawishi shaitani na tashwishi zake mbaya, fasta'idh billah, taka msaada wa ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi, mimi leo siwezi kukusaidieni chochote, wala nyinyi hamwezi kunisaidia.
Innahu huwa as-sami'ul alim, hakika yeye Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi mno. Bila msaada wa Mwenyezi Mungu, watukufu wa Islamu, hatuwezi kunusurika na vitimbi vya shaitani. Lazima tumtake sana msaada wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana hata Qur'ani tukiwa tunataka kuisoma tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde na shaitani. Huyu ni adui yetu na ni adui wa baba yetu Adam na ni adui wa kila kheri. Katika Qur'an sura ya 14, suratu Ibrahim aya ya 22, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza habari za huyu kwa kusema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum
Msilaumiane wala mimi msinilaumu.
fama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun adhim.
Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi nilikataa tangu mwanzo msinishirikishe na ibada ya Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi wenyewe kwa ujinga wenu mkanishirikisha na ibada ya Mwenyezi Mungu. Basi Allah anasema inna dhalimina lahum adhabun adhim, hakika ya madhalim watapata adhabu kubwa mno.
Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema
Madhalim, watukufu wa Islamu,
waqala ash-shaytanu, shaitani atasema, Lamma qudiya al-amru, wakati jambo lishahukumiwa, yani watu washahukumiwa, watu wabaya washaingia mahali pabaya, waliyadhu billah, na watu wema washaingia mahali pema. Mwenyezi Mungu atujalie tu ndo katika sisi inshallah, na wazazi wetu na vizazi vyetu. Wakati hukumu ishapita, shaitani atazungumza, atapata fursa hiyo kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa wa watu wa motoni. Na al-Imam Abil Fida Ismail bin Umar bin Kathir rahimahullah anasema, waqala ash-shaytanu ay mukhatiban li ahli an-nar, atatoa khutba shaitani kuwahutubia watu wa motoni. Atawaambia hivi: inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi, hakika ya Allah alikuahidini ahadi ya kweli. Alisema mkimuasi, mkimkufuru, mkimshirikisha, mkimfanyia unafiki, atakutieni motoni. Kwa hivyo amekuahidini ahadi ya kweli, ni kweli mko motoni hivi sasa. Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq wa wa'adtukum, na mimi nilikuahidini kwamba hakuna moto, hakuna adhabu, hakuna chochote. Fa akhlaftukum, lakini mimi sikutekeleza kwenu, nimekudanganyeni tu. Wama kana li alaikum min sultan, na mimi sikuwa na nguvu zozote kule duniani za kukulazimisheni kunifuata. Yani shaitani yeye hana mamlaka. Hakuna jela ya shaitani kwamba mtu asipokuwa mchawi anatiwa jela. Hakuna jela ya shaitani kwamba mtu asipokunywa ulevi anatiwa jela. Hakuna jela ya shaitani kwamba mtu asipokuwa mzinifu anatiwa jela. Hakuna, hana nguvu za kuweza kuwalazimisha watu kumfuata, ila isipokuwa uwezo wake yeye. Anasema an da'autukum fastajabtum li, ni kukushawishini tu, kukuiteni katika maasi mkaniitika na nyie mkanifuata, mkamuasi Mola wenu. Basi shaitani anawakataza fala talumuni, maana watu watakuwa wanamlaumu ndani ya moto wa Jahannam. Moto unauma, watukufu wa Islam. Watu wanaanza kumlaumu shaitani, umetuponza, umetuponza. Ndo anawaambia fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, laumuni nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi, mimi leo siwezi kukusaidieni chochote wala nyinyi hamwezi kunisaidia mimi. Sote tuko motoni, basi kila mmoja ashukuru tu, tusilaumiane, wala mimi msinilaumu.
Wa tauhidi hiki zimegawanyika mafungu mawili, ashirku nauan, akbar wa asghar.
Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi nilikataa tangu mwanzo msinishirikishe na ibada ya Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi wenyewe kwa ujinga wenu mkanishirikisha na ibada ya Mwenyezi Mungu.
Kuna shirki
Basi Allah anasema inna dhalimina lahum adhabun adhim, hakika ya madhalimu watapata adhabu kubwa mno. Madhalimu watukufu wa Islamu wanaokusudiwa hapa ni washirikina, watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na shirki, wanawachuoni wa tauhidi na wanawachuoni wa fiqhi wamesema shirki zimegawanyika mafungu mawili, ashirku nauan, akbar wa asghar. Kuna shirki kubwa na shirki ndogo. Shirki kubwa, an ta'taqida anna almakhluqa yadhurru wa yanfa'u biduni idhnillah, ni wewe kuweka itikadi moyoni mwako kwamba kiumbe anaweza kudhuru au kunufaisha bila idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na shirki ndogo, an ta'budu Allah bisum'a warriya, ni wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutafuta kusikika au kuonekana na watu, waliyadhu billah. Hizi zote ni shirki. Kwa hivyo madhalimu ndio washirikina.
Hao wameandaliwa adhabu kubwa sana mbele ya Mola wao, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde. Shaitani, watukufu wa Islamu, ni kiumbe mbaya. Hata Nabiyullahi Yaqub ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, pale mwanawe Nabiyullahi Yusuf alipomwambia kuwa yeye kaota. Watukufu wa Islamu, ndoto za manabii ni wahi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha, mkweli wenu wa ndoto ni mkweli wenu wa maneno. Ukiona mtu anaota kitu kinakuwa sawa sawa kama vile alivyoota, basi huyo ni mkweli zaidi wa maneno, anasema sana kweli, jaza yake inakuwa ni hiyo. Lakini ukiona mtu anaota ndoto zinakuwa za uongo uongo, hizo zinatokana na shaitani laanatullahi alayhi. Mtu anaweza kuota kichwa chake kimekatwa na kikimbiza, akiamka kiko pale pale, akijakatika wala nini. Shaitani huyo. Ndoto zimegawanyika mafungu mengi, lakini hatuna muda wa kuweza kuzizungumzia ndoto, ila tunazungumzia Nabiyullahi Yusuf alipomwambia baba yake, inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamar raaituhum li sajidin.
Yani kwa mahaba tu. Babako mzazi, lakini unaweza kumuita mwanangu, sikiliza nikwambie, yani kwa mapenzi.
Mzee Yakubu akamjibu mwanawe, la taqsus ruyaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin.
Tasghiru shafaqi, anamwambia ya bunayya, ewe mwanangu mpenzi, la taqsus ruyaka ala ikhwati, hii ndoto yako usiwahadithie.
Anasema inni raaitu ahada ashara kaukaba, hakika mimi nimeota nyota 11, washamsa walqamar, na jua na mwezi, li sajidin, vikiwa vinanisujudia. Nabiyullahi Yaqubu akawa keshaelewa, yeye ni mtu mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ni mtu mwenye ilmu kubwa, na yeye ni nabii na ni mtume. Akajua huyu mtoto ana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa mtume vile vile. Sasa hii ni ishara kuwa huyu atakuwa yuko juu kuliko ndugu zake wote. Akamwambia ya bunayya, tena akamwita bunayya. Hii inaitwa tasghiru shafaqi, yani anamfanya mdogo kwa mahaba. Unaweza kumuita babako mzazi mwanao, yani kwa mahaba tu, babako mzazi, lakini unaweza kumuita mwanangu, sikiliza nikwambie, yani kwa mapenzi tu. Tasghiru shafaqi. Anamwambia ya bunayya, ewe mwanangu mpenzi, la taqsus ruyaka ala ikhwatik, hii ndoto yako usiwahadithie, usiwasimulie ndugu zako. Fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi, kwa sababu hii ndoto ina ujumbe mzito. Wataelewa hawa, wakishajua kama wewe ni bwana mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, watakufanyia hasadi. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya shaitani kwa mwanadamu ni adui aliye waziwazi kabisa, hajifichi uadui wake. Kwa hiyo usiwahadithie kabisa ndugu zako. Angalia mzee Yaqubu ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, anasema inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya shaitani kwa mwanadamu ni adui aliye waziwazi, kwa mwanadamu, sio kwa Muislamu. Hatutakii kheri sisi. Tangu yeye alipolaaniwa kwa kukataa kumwamkia baba yetu Adam, basi ana uadui na sisi.
Ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, pale mwanawe Nabiullah Yusuf alipomwambia kuwa yeye kao
Kwa hivyo tuwe macho sana na huyu kiumbe, na ana ilmu kuliko shekhe wako yoyote unayemjua wewe. Fikiria tu mashekhe wako si wako wengi, basi shekhe wako yoyote hana ilmu kuliko sheitani.
Sheitani ana maalumati shekhe, ana ilmu kubwa, anazijua kheri na shari. Tuna kisa, bwana mkubwa mmoja alikuwa anaswali nyuma ya swala anayoswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alimsikia Mtume anasema kwamba mtu mwenye kuswali salatul fajri nyuma ya imamu kwa jamaa anapata baraatain, Mwenyezi Mungu anampa zawadi ya kumwepusha na mabalaa mawili, baraatun minan nifaq wa baraatun minan nar. Anamwepusha na unafiki na anamwepusha na moto wa jahannam. Mtu mwenye kuswali salatul fajri nyuma ya imamu kwa muda wa siku 40 mfululizo bila ya kumisi hata siku moja, Allah anampa zawadi ya baraatain, kumweka mbali na moto wa jahannam na kumweka mbali na unafiki. Yule bwana akazingatia, na yeye ni kipofu, lakini anapenda kuswali nyuma ya swala anayoswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anakwenda msikitini mwenyewe, hasindikizwi na mtu, ana experience, keshaelewa yeye, njia zote anazijua, uzoefu unajua. Sasa sheitani akamwangalia yule mzee, akaona huyu ana fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, akaamua kuchimba shimo katika ile njia anayopita yule bwana, alafu akaweka maji ya najis. Yule mzee kaamka na kwenda zake msikitini, kajistukia kaingia katika shimo, shimo lina maji machafu. Akajitahidi kujitoa, akatoka kwenye lile shimo, akaenda nyumbani kwake, akabadilisha nguo, akaoga, akachukua udhu tena, kaanza safari. Mara ya pili kaingia tena shimoni, kajitahidi kujitoa, katoka, kenda kafanya hivyo hivyo, kabadilisha nguo. Baada ya kuoga na kubadilisha nguo na kutawadha, akaanza safari tena. Mara ya tatu anataka kuingia katika shimo lile lile, akajistukia, kakamatwa mikono yake miwili. Ye haoni. Yule alomshika anamuuliza, kwani mzee wewe tatizo lako nini? Unajua mimi mara ya tatu nakuona unataka kuingia katika shimo, umeingia mara mbili nimekuona, hii mara ya tatu unataka kutumbukia katika hili shimo, kwani wewe tatizo lako nini? Akamwambia, tatizo langu mimi ndugu yangu sioni, kipofu mimi ni ama. Ala, kwa hiyo unaenda wapi? Naenda msikitini nikaswali nyuma ya swala anayoswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shida yako ndo hiyo tu eh? Basi nitakupeleka, nitashukuru Bwana Mungu akuzidishie. Kamshika mkono kampeleka mpaka msikitini. Yule baada ya kufika tu karibu na msikiti akahisi kuwa yuko kweli karibu na msikiti, akamwambia, nakushukuru sana kunileta msikitini ndugu yangu, lakini sikuachii mpaka unambie we nani nani mwenzangu. Akamwambia, haina haja ya kujuana, wewe umetaka nikulete msikitini, nimekuleta basi imetosha. Akamwambia, haiwezekani, lazima tujuane sisi Waislamu. Akamnong'oneza, bwana, mimi si Muislamu, mimi nimekuleta nikusaidia tu. Haiwezekani mtu asiokuwa Muislamu hawezi kujua thamani ya msikiti. Huwezi kunileta kama wewe si Muislamu. Wewe ni Muislamu mwenzangu bwana, acha maskhara. Akamwambia, sikwambii maskhara, mimi si Muislamu. Sasa sawa, wewe unaishi wapi? Tujuane basi angalau, kwa sababu sisi wanadamu wote ndugu, baba yetu Adam, mama yetu Hawa, ndugu sisi. Kuna udugu wa damu na udugu wa imani. Sasa wewe ndugu yangu mimi katika udugu wa damu. Akamwambia sawa, basi mimi hata sio binadamu kama wewe ndugu zako wanadamu wenzio, mimi si binadamu. Nani mwenzangu wewe? Akamwambia, sikiliza, mimi ndo yule ibilisi alolaaniwa. Akamwambia, maskhara hayo bwana, wewe unaweza kuwa ibilisi unilete mimi msikitini? Akamwambia, wewe mzee unatafuta makubwa, mimi sijakuleta kwa kheri ujue hapa.
Wewe ulipoingia mara ya kwanza katika lile shimo ulisamehewa madhambi yako yote. Ulipoingia mara ya pili ukoo wenu wote wamesamehewa. Ungeingia mara ya tatu Madina nzima wangesamehewa. Ndo sikulihitaji hilo, nikaamua bora nikulete hapa. Kwa hivyo sheitani laanatullahi alaihi ana ilmu kubwa, anajua kheri zote na shari zote.
Watukufu Waislamu, ndoto za manabii ni wahi,
Yeye yuko kazini kikweli kweli. Sisi tunaleta maskhara, lakini yeye yuko kazini.
na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha, mkweli wenu ndoto ni mkweli wenu maneno.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir.
Ukiona mtu anaota kitu kina
Inna shaitana lakum adu, hakika ya shaitani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, basi mfanyeni kuwa ni adui kweli. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika yeye analiita kundi lake awe nalo pamoja katika watu wa motoni siku ya Kiyama. Waliyadhu billah. Hatutakii kheri shaitani. Kwa hiyo tumzingatie, tuzingatie kuwa yupo shaitani na anao watoto wake na anao wafuasi wengi sana, wanafanya kazi kweli kweli katika kushawishi watu kufanya mambo mabaya mabaya. Lakini isitoshe sio shaitani tu peke yake, na nafsi zetu pia. Maana yeye akiwa anawahutubia watu wa motoni atawaambia, fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu wenyewe. Maana wakati mwingine sio wakati mwingine shaitani sisi hatumuoni, labda awe shaitani wa kibinadamu, lakini kama ni shaitani wa kijini sisi hatumuoni. Ila watu wenye ilmu tu wakiona vituko vituko fulani anajua hizi ni tashwishi za shaitani, na akiona vituko vituko fulani anajua tu kwamba hii ni nafsi yangu. Maana mashaitani wa kijini kwa mfano mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafungwa minyororo, wanapigwa minyororo wote mashaitani wa kijini, lakini nafsi haifungwi. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiona mtu anamuasi Mwenyezi Mungu, basi ujue hiyo nafsi yake. Sheikh Muhammad al-Busairi rahimahullah anasema, an-nafsu katifli, ile nafsi ni kama mtoto mchanga, in tuhmilhu shabba ala hubbi radhaa, Wazanzibari wanasema ukimpurulizia, yani ukimlegezea mtoto mchanga, yani ukimwachia atanyonya mpaka anaota ndevu. Sheikh, in tuhmilhu shabba ala hubbi radhaa wa in taftimhu yanfatimi, na ukimzuilia anazuilika. Mtoto mchanga ukimwachia anyonye tu atanyonya mpaka anaota ndevu. Habari kubwa ingekuwa yani mtu anatoka kwenye shughuli zake hapo anakuja, mama patie ziwa kidogo. Subhanallah. Basi na nafsi ndio iko hivyo, ukiifatisha nafsi umeangamia. Lakini walillahi alhamdu, ukizuia machafu inazuilika. Vile utakavyoiweka nafsi yako ndivyo itakavyokuwa. Tuziangalie sana nufusana hizi nafsi zetu hizi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumalizika vita aliwaambia masahaba, kharajna min aljihadi alasghar ila aljihadi alakbar. Sasa hivi tumetoka kwenye jihadi ndogo tunaelekea kwenye jihadi kubwa.
Watu walistuka, jihadi, watu wamekufa, wengine wamepoteza mali zao, wengine wamepoteza viungo. Mtume anaita jihadi ndogo. Wanamuuliza, wamal jihadul akbaru ya Rasulullah, hii jihadi kubwa unayoisema ni ipi tena ya Rasulullah? Akasema, an yujahida rajulu nafsahu wa hawahu, ni mtu kupambana na nafsi yake na matamanio yake. Matamanio sio mchezo, Sheikh. Tena afadhali kidogo huku kwenu Uarabuni, walillahi alhamdu, kidogo afadhali mnasema. Allahu samad. Huko kwetu Afrika mtihani Sheikh, hasa Afrika Mashariki. Mnasema afadhali Tanzania na Kenya, lakini Uganda mtihani Sheikh. Watu wanatembea, wanawake wanatembea uchi, na huo ndo mtihani mkubwa Sheikh. Aktharu ma yudkhilu an-nasa al-janna taqwa Allahi wa husnul khuluq, wa aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nar al-ajwafan al-famu wal-farj.
Basi huyo ni mkweli maneno, anasema yake na kuandika.
Zaidi vitu vitakavyoingiza watu peponi ni uchamungu na tabia njema, na zaidi vitu vitakavyoingiza watu motoni ni vinywa vyao na tupu zao Sheikh.
Lakini ukiona mtu anaota ndoto zilikuwa za uongo uongo, hizo zinatokana na sheitani laanatullahi alayhi. Mtu anaweza kuota kichwa chake kimekatwa na kikimbiza.
Hatari Sheikh. Halafu Allah kawatengeneza vizuri Sheikh. Kuna kabila kule wanaitwa Watoro na wengine wanaitwa Wanyankole Sheikh. Allahu samad. Wakitembea hao shekhe, alafu hivyo walivyovaa watakugombanisha na Mungu lazima. Hatari shekhe. Nyinyi huku nakwambia nyinyi mko sehemu nzuri nyinyi, walillahi alhamdu. Sisi kule tuna mtihani kweli kweli shekhe. Hiyo ndo mitihani mikubwa hiyo shekhe. Tena mtu mwingine unaweza kumpa hata milioni 100 atafikisha, lakini amana ya mwanamke mtihani shekhe. Na hapo ndipo wanapofeli watu wengi. Wewe ukitaka kujua vipenzi vya Mwenyezi Mungu, mawalii wa Mwenyezi Mungu hasa katika jambo hilo hapo, mtu asipokuwa mzinifu anakuwa waliyullah, anakuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Sheikh. Basi ndugu zangu, shaitani yeye huwa anawatumia wanawake. Ndiyo maana Mtume akasema annisau hibalatu shaitan, yani wanawake ni nyavu za shetani, anawavua watu kuwapeleka motoni. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwahifadhi wanawake kwa mavazi na kuwapa ilmu, kuwafundisha ilmu ya dini yao na kuwafundisha namna ya kujistiri, almuradi watu wasivuruge ibada zao. Ibada zinaharibika shekhe, maana macho yakitazama yanauambia moyo, moyo huku nje mimi naona kitu si cha kawaida. Moyo unayauliza macho, sasa hicho kitu mimi nitakionaje? Nitakipataje? Tutamwambia huyu jamaa alomzoea, jamaa alomzoea anamjua ulimi. Kuna salamu zingine za kinafiki kinafiki tu, assalamu alaikum bibi, assalamu alaikum. Si salamu ya kutafuta amani, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, ni salamu ya kinafiki kinafiki tu. Na haya yote watukufu wa Islam yanatokana na huyu maluni. Huyu maluni ana vituko sana, alimuingia mpaka mama Zulekha. Yeye alitoka akaingia katika mwili wa Zulekha, halafu akamtajamalisha, akamfanya anang'aa zaidi, ana mzuri zaidi. Ila sema kwa sababu mitume Ni waja wa Mwenyezi Mungu wanaitwa mukhlasin. Sisi tunaitwa mukhlisin, wao ni mukhlasin. Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakase, wao washatakaswa zamani. Pale pale akajitokeza Sayyid Jibril akamwambia, bana, mkumbuke Mungu, huyo unamwona mzuri sio yeye huyo Zulekha, yule jamaa keshamwingia huyo, usipotahadhari hapo atakufelisha huyo. Ndo pale Nabiullahi Yusuf akastuka, akataka kukimbia, ndo akakimbia. Na huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, minal masumin, katika wale waliokingwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndoto zimegawanyika mafungu mengi, lakini hatuna muda wa kuweza kuzungumzia ndoto, ila tunazungumzia Nabiullahi Yusuf alipomwambia baba yake, inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin.
Kama mimi na wewe hatujakingwa, tunatakiwa tujitahidi kumwomba Mungu tu ulinzi. Atakushawishi hapo, unakosa faida, utapata hasara. Ona, anakushawishi
Mzee Yakubu akamjibu
basi unaona kama hurun ain, kumbe hamna chochote Sheikh. Pengine mkeo ni bora zaidi kuliko huyo. Lakini ndo kawaida ya nafsi, watukufu wa Islamu. Mshairi mmoja anasema yatamanna almar'u fi saifi shita fa idha jaa shita ankara fahuwa la yarda bihalin wahidin qutila alinsanu ma akfara. Yatamanna almar'u fi saifi shita, mwanadamu anatamani wakati wa joto ije baridi. Fa idha jaa shita ankara, ikija baridi anaikataa, hataki baridi. Fahuwa la yarda bihalin wahid, anakuwa hatosheki hali moja, aidha joto au baridi, hatosheki. Anataka aishi hapa duniani kama yuko peponi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kutila al-insanu ma akfara, amelaaniwa mwanadamu kwa kuzidi kwake kukufuru. Binadamu hatosheki, yeye kila anachopewa na Mwenyezi Mungu hatosheki. Yaani hata hii dunia hii ndo angepewa mwanadamu mmoja mmoja, dunia kama hii nikapewa mie, ukapewa weye, basi ungeulizwa na mimi nikaulizwa, tungesema tunataka dunia nyingine ya pili. Ndo mwanadamu hatosheki mpaka kaburini tu basi. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tuwe macho kweli kweli na sheitani, na hakuna kitu kitakachoweza kutusaidia isipokuwa ni dhikrullah. Dhikrullah, kusoma Qur'ani sana na kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi vitu ndo vitatuepusha na mabalaa ya huyu jamaa. Huyu jamaa ni mbaya sana Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuuliza, hivi umati wangu wakisoma Qur'ani wao wanajisikiaje?
mwanao, yani kwa mahaba tu, babako mzazi, lakini unaweza kumuita mwanangu, sikiliza nikwambie, yani kwa mapenzi.
Akasema, adhubu kama yadhubu risasu ala nar, mi huwa nayayuka kama risasi inavyoyayuka kwenye moto,
Tafsiru Shafii anamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu mpenzi, la taqsus ruyaka ala ikhwati, hii ndoto yako usiwahadithie.
lakini ikitoka kwenye moto ikikaa kwenye baridi tu inakuwa ngumu vile vile. Yani ina maana ukiacha Qur'ani tu kesha vuka mzima, anafanya shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo tunatakiwa tusome sana Qur'ani. Ndio maana hata ile Suratul Baqara Mtume sallallahu alaihi wasallam alitusisitiza tuisome sana ile. Ukiisoma ile aya zake ni nyingi, 286 katika sura zote 114. Sura yenye aya nyingi ni sura ya pili Al-Baqara. Ukizisoma zile aya 286, shaitani hasogelei nyumba yako muda wa siku tatu, Sheikh. Mnakuwa katika amani nyumba yenu. Na wanawachuoni wametekeleza hili jambo, salafu salih wakathibitisha kuwa qauluhu alhaq, Kauli yake Mwenyezi Mungu ni kweli na kauli ya Mtume ni kweli. Wamethibitisha baada ya kufanya kutekeleza hilo jambo. Wanasoma siku tatu, kabla haijafika siku ya tatu wanasoma tena yote ile. Kila baada ya siku mbili anasoma, kila baada ya siku mbili anasoma Suratul Baqara. Basi wanaishi kwa amani, hakuna ugomvi mtu na mkewe wala na mwanawe. Watu wanapendana, utadhani wako peponi. Suratul Baqara, Mtume hasemi uongo, Sheikh. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hayakuwa anayatamka, hatamki yeye kwa utashi wa nafsi yake. Akitamka neno ni ufunuo, Sheikh, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wahi. Kwa hivyo tukitaka kunusurika, wazee wangu pamoja na Waislamu wenzangu wote, tukitaka kunusurika na huyu malauni, tujitahidi sana kusoma Qur'an.
Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin.
Qur'an tukiisoma sana, sio lazima tafsiri, yani hata ukiisoma tu hivi hivi tu,
Akasema inni raaitu ahada ashara kawkaba, hakika mimi nimeota nyota 11, washamsa walqamar, na jua na mwezi, li sajidin, vikiwa vinanisujudia.
kwanza kila herufi moja unapata thawabu 10, si jambo dogo hilo. Kila herufi thawabu 10, Shekhe. Sasa ukisoma juzuu moja unapata thawabu ngapi, Shekhe? Habari kubwa. Tunatakiwa tusome sana Qur'an, tusisome mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, siku zote Qur'an tusome. Inaleta baraka, inaleta nuru, inamfukuza maluni shaitani, inaleta tumanina, sakinatul qalbi, inaleta utulivu wa moyo Qur'an. Lakini leo mtu ana misahafu nyumbani kwake 20, anaweza kukaa mwezi mzima hajasoma hata juzu moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Juzu moja hajasoma. Na mtu akisoma aya 100, man qaraa mi'ata aya, mtu mwenye kusoma aya 100 tu, lam yuktab min alghafilin, Mtume anasema haandikwi katika daftari la Mwenyezi Mungu la wale walioghafilika. Aya 100 tu, Sheikh. Aya 100 tu. Kama suratu Yasin, hii suratu Yasin ina aya 83. Sasa katika 100 unatoa ngapi? 17. Basi unasoma suratu Yasin na sura nyingine yenye aya 17 unakamilisha aya 100. Angalau Yasini basi soma, kwa sababu Yasini ni sura kubwa. Yasin ukiisoma mara moja sawa sawa na kusoma Qur'ani mara 10, Sheikh. Yasini moja tu sawa sawa na Qur'ani mara 10, msahafu mzima mara 10. Na hiyo ndo moyo wa Qur'ani. Lakini waganga wa kienyeji ndio wanaijua mpaka kwa kuihifadhi kabisa. Waganga wanaijua kweli kweli Yasini. Ile haijaletwa kwa ajili ya waganga, ile imeletwa kwa ajili ya Waislamu bwana, watu wa kheri, watu wanaosali swala tano, watu wanaofunga Ramadhani, watu wanaohiji, watu wanaotoa zaka, watu wanaofanya mambo ya khairati, ndio wasome ile.
Yeye ni mtu mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mtu mwenye ilmu kubwa, ilmu na akajua huyu mtoto anakaa sasa. Hii ni ishara kuwa huyu anaya tena kamwita bunayya.
Sisi tumewaachia waganga wa kienyeji, wapiga ramli,
Hii inaitwa tasghiru shafataini, yani amfanya mdogo kwa mahaba.
ambao kazi yao kuwadanganya danganya Waislamu
Unaweza kumwita babako mzazi.
waongo kwelikweli, Sheikh. Eti mtu anaswali kabisa, halafu anakwenda kwa mtu kupiga ramli, mwalimu, mtizamie hii kudura ya Mungu au jicho la mtu. Na mwalimu kakaa pale anasema, kijana umefanya vizuri kuja, Ilikuwa baada ya siku tatu watu wakusahau, lakini maadamu umefika hapa kijana, hapana shaka ushanusurika. Yani kifo cha huyo cha siku tatu zijazo yeye keshakijua, na maadamu kafika kwake atamnusuru asife. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Subhanallah, tuseme subhanallah, subhanallah. Habari kubwa watukufu wa Islam. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndo anahifadhi viumbe vyake. Watukufu wa Islam, mimi nilikwenda Pemba na rafiki yangu mmoja anaitwa Umar Bashir, ghafara Allahu lah, kisha tangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema inshallah. Sasa kule Pemba nilifika pale Mtambile Kengeja. Sasa nikaingia ndani upande wa kulia, kama unaelekea Chake Chake, upande wa kulia kuna miji miwili. Kuna mji mmoja unaitwa Kuukuu na mji mwingine unaitwa Likoni. Kuna wachawi sana huko. Sasa vijana wa kule wanavua sana samaki, wakanifata.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jahannam. Moto unauma, watukufu wa Islam. Watu wanaanza kumlaumu sheitani, umekuponza, umekuponza.
Alhamdulillah
Ndo anawaambia fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, laumuni nafsi zenu.
wa sallallahu wa sallam wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Watukufu wa Islam, nilikwenda Pemba
Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi, mimi leo siwezi kukusaidieni chochote, wala ninyi hamwezi kunisaidia.
Kengeja. Basi vijana wale wanaovua samaki wanasema wao kila wakiuza samaki wao anapata pesa, siku mbili hana kitu. Yani wanarogwa wenyewe wanavyosema. Sasa vipi wewe unaweza kuongea na hawa wachawi? Watupe muda kidogo, watuachie. Nikamwambia ninaweza. Basi ongea nao bwana. Ukaandaliwa muhadhara mkubwa, tena public area, nje kabisa, watu wengi wakahudhuria, wanataka kusikia wachawi wataambiwa nini. Basi Sheikh Omar Bashiri akawa mtu wa kwanza kuongea, lakini yeye hakuzungumzia wachawi, aliwahimiza tu Waislamu kumcha Mwenyezi Mungu. Mimi nikaja na mada nyingine ya uchawi. Wachawi ni watu wa motoni, wachawi si Waislamu. Wachawi labda waache ndo Mungu anaweza kuwakubali. Wachawi namna kadha kadha, kwanza hawana uwezo wowote hivi na hivi. Nikawashambulia wachawi. Basi tumekwenda kulala. Sasa tunalala sehemu moja, mimi na rafiki yangu Sheikh Omar Bashiri, yeye kitanda chake kile pale, changu hiki hapa. Usiku, si usiku mkubwa sana, naona kama mtu anakuja tena. Ghafla tu nimeamka, mi nimelala, niko macho, niko macho, nimehakikisha kuwa niko macho. Namuona mtu anakuja, lakini cha kustaajabisha ana mguu mmoja. Halafu mtu mkubwa mrefu ana mguu mmoja, Sheikh, ana ndevu, ana kilemba. Nilistuka sana, nikaona ngoja kwanza nisubiri hatima yake itakuwaje. Naona anasogea tu, anakuja, anaruka na mguu wake mmoja anakuja. Nilipona ananisogelea karibu, nikasema Allahu Akbar. Sheikh Omar Bashiri akaamka. Vipi vipi jamaa yangu, kuna nini? Nikamwambia tutaongea asubuhi. Na niliposema Allahu Akbar, nikaona simuoni yule jamaa, kapotea.
Sikulala shekhe, nikasoma Ayatul Kursi 313 namaliza saa 12 shekhe. Yaani Waislamu wanatoka msikitini na mimi ndo naingia. Asubuhi ndo nikamhadithia rafiki yangu Sheikh Omar Bashir, bwana mimi jana wamenitembelea jamaa. Basi nikawakuta wamekaa vikundi vikundi, wanasema shehe mwenyewe ni kijana mdogo tu lakini antisha. Yaani wao wanajua mimi natisha, kumbe Ayatul Kursi. Kwa hiyo wakati mwingine shaitani anawatumia wanga kuwatisha tisha watu. Mwenyezi Mungu atunusuru na wanga na atunusuru na shaitani. Kwa haya ndio wasema watukufu wa Islamu, na muomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tu miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اعطنا إيمانا كاملا، وأمانا دائما، وعقلا تاما، وعلما نافعا، وعملا صالحا، وخلقا حسنا، ورزقا واسعا، واعطنا عزة وصحة وفرحة وراحة وقوة لعبادتك، واعطنا معرفتك يا الله. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا، وخليفة في أهلنا ومالنا، واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.